Speedy now, niko speedy now. Vitu viko vingi, niko speedy now, niko speedy now, and that's the spirit now. I see a lot of niggas hating, but they see me now. They wanna see me down, but they don't see me down. We came for money one time, we don't kid it now. Wanataka nimwage ndani na sipigi bao. Tanikuta na gang, machawa stoki now. Haters faking, Mr. Boki now. Na hata ukitaka tuondoke, siondoki now. 24/7 ko high, niko sticky sticky. Maswali mengi TY nje sisikiki. Wanasema mimi malaya tu ina chiti shiti. Shao lenu mnaosubiri nifanye kiki kiki.
Yes, habari ndugu mtazamaji wa Alobo Vibes, mbele ya kamera nimesimama Msakatonge OG. Hakikisha umesubscribe, like, comment na kushare bila kusahau kuturn on notification ili kupata update ambazo tutakuwa tunaziachia kila siku mara kwa mara kupitia Alobo Vibes. Yeah, muda huu tupo kwenye mitandao ya TikTok, Instagram, Facebook. Unaweza ukatufollow ukasambaza upendo kupitia Alobo Vibes. Unaweza ukatutagi vile vile kwenye mitandao ya kijamii ili tupate kazi yako kwa urahisi zaidi. Yeah, siku ya leo jijini Dar es Salaam, maeneo ya Mbezi Beach. Moja kwa moja tumejikita huko kwenda kusikiliza ni yapi ambayo Country Wizzy ataenda kuyaongelea, maana ameitisha press conference na kuna jambo anataka kuliongelea. Je, alivyotoka Konde Gang ilikuwaje? Je, ataenda WCB Wasafi au Team Kiba? Ni mambo ambayo amewaacha watu kati. Atajimanage mwenyewe kama ilivyo kawaida, shinda kuelewa. Yeah. Mwanzo mwisho ungana nasi Alobo Vibes. Asante sana.
Habari, mambo vipi? Mimi naitwa Country Wizzy, Country Boy, lakini jina halisi naitwa Ibrahim Mandingo, au sio bana? Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mpaka leo tumekutana wote hapa na ni kitu kizuri. Mwaka umekuwa mrefu uliopita, lakini mwaka huu pia tumeweza kufika salama, so ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini pia tushukuru au napenda kutoa pongezi nyingi na kushukuru serikali yetu ya awamu ya sita, lakini pia pongezi nyingi kwa rais wetu Mheshimiwa Mama Samia Hassan Suluhu kwa sababu tunaona sanaa yetu inazidi kukua. You can see now sasa tunaanza kuona yale matunda ya muziki wetu. Ukiangalia juzi tumetoka kuzindua rasmi Bira Bar kwa wasanii, imekuwa ni kilio cha muda mrefu sana. So sasa hivi wasanii watanufaika kupitia kazi zao. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia uongozi mzima wa serikali ya awamu ya sita, lakini pia kurudisha heshima ya tuzo Tanzania, kwa sababu tumekuwa tunafanya kazi kubwa sisi kama wasanii, lakini hatupati ile amsha ambayo inatufanya tuweze kuleta competition. Sana sana tumeishia tu kupigana pigana majungu, lakini kunapokuwa kuna kitu cha ku profit au kukuletea heshima ambayo itaweza kubaki, basi nadhani tutaweza kuleta changamoto nzuri na tutaweza kufanya kazi kwa bidii. So nadhani hii pia tuweze kuwapongeza serikali. Dhumuni pia la kuwepo hapa, kama mlivyosikia, Mr. Khalid ni mtu ambaye ana deal na fashion, ni mtu ambaye ana deal na mavazi na kila kitu na ana maduka mengi sana. So wakati nani approach, tuliongea na uongozi kwamba anataka tufanye kazi gani, na tulipenda kwa sababu ameona mimi ni mtu ambaye nimekuwa na influence kubwa kuanzia muziki mpaka mavazi, especially kwenye kizazi hiki ambacho kinafanya vizuri, kizazi cha sasa ni new generation. Kwa hiyo nimekuwa nikiangaliwa katika pande nyingi sana, muziki na mavazi. Kwa hiyo tukawa tumefikia deal nzuri na nashukuru Mungu, imefikia siku, so we are good to go, na nashukuru kwa sababu pia inaongeza kwangu mimi kasi ya kuonyesha kwamba sasa tunaweza tukafungua milango mingine zaidi ya kibiashara, you understand? Kwa hiyo shout out to you. Kingine, nadhani mnaona kabisa nimeachia ngoma mpya, ngoma inaitwa Speedy as my first project nikiwa free as independent artist, na imekuwa ni watu wakuwa wamemiss sana ile back to back ya Country Wizzy, especially kwenye rap game. Nimekuwa niki-inspire vijana wengi sana kwenye rap, na walikuwa wakipenda sana kuona zile back to back ambazo zimefanyikaga. Last time tumefanya 2017, so it's like 3 years now. 2018, so it's like 3 years, mpaka sasa hivi hatuja kuwa na back to back, na watu walikuwa nikipata comments nyingi kwamba watu wanataka ile rap irudi katika ile misingi yake ambayo Country Wizzy alikuwa anaifanya. So we good to go, na tumeanza na project ya kwanza, inaitwa Speedy, produced by Esto Keys, lakini video imekuwa directed na director GQ from Morogoro. Shout out to him, tumefanya kitu kizuri sana, and shout out to the whole team. Kama nilivyotambulishwa, mimi siwezi kuwa peke yangu, sababu naanza peke yangu haimaanishi niwe peke yangu, lazima niwe na team na Malengo yangu, najua watu ambao nikifanya nao kazi itaweza kuleta tija kwangu, wanajua kile ambacho na kivision na kivisualize pia. So shout out to Big Sheshe, nimekuwa nikiwa naye kwa muda mrefu sana behind, kwa muda mrefu sana, lakini mtu Jamal nimekuwa naye kwa muda mrefu sana behind, like nimekuwa na watu wangu personal ambao tunaweza tukafanya kazi tukashauriana na wakajua namna gani tunasongesha hii vision yangu iweze kufika mbali. So shout out kwa hii team, lakini pia shout out to my brother PT, Petit Mane, still naye yupo kwenye kampuni ambayo nataka niitengeneze ije kuwa kubwa baadaye inshallah, ambapo naamini kupitia huu muziki tutaweza kufika mbali na pengine baadaye tukasaidia watu wengine. So hiyo ni moja kati ya introduction ambayo nimekuja nayo. So asante sana na karibuni kama mna swali lolote.
Okay. Bwana, kwanza hongera sana Country.
Yeah.
Tunamwona Mr. Cadet. Cadet kwa hiyo inakuwa ni kama ambassador wa Mr. Cadet ambao
Yes, ni brand ambassador, officially brand ambassador wa Mr. Cadet, ambapo tumeingia contract ya miaka 3. Kwa nitakuwa nafanya naye kazi nikimaanisha kwenye upande wa mavazi na kupromote vitu vingi pia, na pia tunaweza tukaja na brand ambayo kwa sasa ipo kwenye mazungumzo mazuri. Kwa hiyo watu wategemea pia kuna brand kubwa ambayo itamwakilisha Country Wizzy official.
Umemvaje suruali tusione.
Mimi nitaonyesha kuwaelewesha, kwa hiyo I will show you what to do.
Umemshukuru Petit Mane, na wakati umetoka kwenye record label yako ya zamani ya Konde, alikuwa ni miongoni mwa watu walioposti kukukaribisha kwenye familia, watu wakajua ndio unarudi rooftop na nini. Imekuwaje? Utakuwa ni rooftop ama ndio utaendelea kubaki mwenyewe na una plan vipi?
No, sitokuwa Rooftop, lakini Rooftop ni familia yangu. Shout out to my brother Tojo. Pia ni mtu ambaye amekuwa nyuma mbele yangu, na, nyuma na mbele yangu, yani nikimaanisha way back na leo hii. Tunawasiliana na nashauri naye vitu vingi sana. Na so yeye ni mtu ambaye pia tumeongea na akasema like now you need to move, uweze kuwa mkubwa, uweze kufanya vitu vyako. So ni kitu kizuri, na kwa sasa sitokuwa na management yoyote, bali mimi mwenyewe nadhani ni management tosha na tupo na vision kubwa sana.
Sawa, miongoni mwa vitu hivyo hivyo ambavyo aliposti Petit ni pamoja na gari yako mpya, akasema ni gari yako mnyama fulani hivi, baba mama watoto. Na tunakumbuka miaka kadhaa wakati hapo nyuma ulikopo Konde Gang ulipewa gari, bado akasema umepokonywa. Hebu ungetufafanulia kidogo ile gari ilikuwaje? Ilikuwa ni masharti ya kwamba utaitumia tu pale alafu itachukuliwa ama ilikuwa vipi?
Unajua cha kwanza, mimi nilihitaji kuanza upya katika career yangu, nilihitaji kuenda pale ambapo nilipoishia katika vision ambayo ninayo. Unajua kila binadamu ana vision yake, so nilihitaji kuanza upya, nikasema nahitaji nianze fresh katika kila kitu, you understand? Na nilikuwa ready because mimi katika makuzi ambayo nimekulia nimekuwa ni ghafla, you understand? Lakini kwa jinsi ambavyo mimi nimepata elimu ndogo na kukutana na watu wengi sana ambao wametokea nchi mbalimbali katika ukuaji wangu wa elimu, nimeweza ku experience mtu wa nje anaweza akapanga plan let's say ya kuja Tanzania na anasema mimi nataka niende na bajeti hii hapa. Lakini anavyoipanga leo 2022 anapanga 4 years later, yani anajitengenezea hela ya nje ya ile kazi yake au mahitaji yake kila siku, kwamba natenga at least 10,000 kwa siku au 10,000 kwa wiki kwa ajili ya kuelekea Tanzania kwa ajili ya kufanya tourism na kila kitu, you understand? Kwa hiyo mimi kwa miaka yangu yote nimekuwa nikisave hela yangu ndogo ndogo, kwa sababu sio tu muziki. Leo hii naweza nikawa hapa, lakini kesho naweza nisiwepo au nikapata matatizo, muziki wangu usisonge mbele. So kama nikawa sijajipanga, na nimejifunza kwa watu wengi, tushaona mifano mingi sana, watu wanakuwa wajipangi, watu wanakuwa wa save pesa, wanatumia sana, mwisho siku msanii unakuwa ni msanii mkubwa ambaye heshima yako ni ndogo. Baada ya kupata matatizo unaanza kuomba msaada, unaanza kufanya nini. Kwa hiyo mimi kwangu nilitengeneza iwe kiupande mwingine kwamba nijiandae mwenyewe tangu niko shule. Mimi nimekuwa ni mtu ambaye na make pesa ndogo ndogo kuliko kubwa. Kwa hiyo hiyo imenitunzia mimi kwa muda almost miaka 7 kutengeneza pesa ambayo nimeweza kununulia gari yangu mwenyewe, you understand? Na hii ni gari yangu ya pili. Actually mimi nina Noah kama watu wanakumbuka, nina Noah ambayo nimemwachia mama yangu anatembelea, lakini pia hii ni gari yangu nyingine ya pili ambayo naimiliki rasmi.
Thamani yake ni ngapi?
Ni milioni 21.
Sawa, Mr. Country.
Kila mtu ana mwenendo au ana vile ambavyo anajivisualize katika namna ambavyo anataka kufanya kazi zake, you understand? Kwa hiyo mimi game yangu ya hip hop au rap music inatakiwa ikue sana. Rap music imekuwa ni muziki ambao unaonekana kabisa thamani yake sio kubwa ukilinganisha na muziki ya kuimba. Kwa hiyo inahitaji investment kubwa, unahitaji pia speed kubwa, unahitaji na back to back nyingi ambazo siwezi kuhitaji ikaja kuwa mzigo baadaye ikaonekana anafanya vitu vingi au anagharamia vitu Nyingi baadaye inakuja kuwa matatizo, you understand? Lakini pia kwangu mimi nimeona ni vizuri nikifanya mwenyewe ili nikiona na vision gani, na nashukuru, shout out to management imeweza kuelewa hilo, na ndio maana tumeweza kufika hapa pamoja na tunafanya kazi, na for real niko speed right now. Yeah.
Sasa nataka nihamie hapo. Tunataka kufahamu na kulikuwa kuna story kwamba uliitwa kishikaji na hakukuwa na mkataba. Baadaye ikaonekana bana kulikuwa na mkataba, lakini kuna hati imefanyika ya kuongoza Country kwamba tulia sasa, usifanye hivi, itaonekana noma. Mkataba jinsi ambavyo kuna pesa ilikuwa inahitajika pia. Na tunajua mtu akiingia kwenye management kama kwenye kampuni kuna provision fulani ya mkataba ambao anausaini. Labda tuambie mkataba wako ulikuwa na mikataba gani, unaamua uvunjaje vunjaje, kuna pesa ulilipa ama ilikuwa ni free tu ama umeitana kishikaji?
Na kuongezea hapo, wanasema pesa yenyewe ilikuwa milioni 500, ulikuwa ulipe hiyo hela.
Cha kwanza kabisa, unajua mimi ni mfano, mimi ni kama leader. Kuna vijana wengi wanatamani kuwa hapo, hata nafasi ambayo niliipata kuwepo pale, you understand? Kuna vijana wengi sana wanatamani kuwepo, na kwangu mimi naweza nikasema haikuwa mbaya, lakini na pia vijana wengine wanahitaji hiyo nafasi kwa sababu wengi wana ndoto na wenye ndoto lazima nao wapate kwa wanapohangaikia. Sawa, kwa hiyo kwangu mimi niliplay nafasi yangu nikihakikisha kwamba natakiwa nifanye kile ambacho nakihitaji na nijitahidi kwa nafasi yangu kuweza kukamilisha kile ambacho nakihitaji. Na mimi ni mtu ambaye siko violent sana. Yaani hata ukiangalia rekodi zangu mimi sijawahi kuwa mtu ambaye nina mavurugu vurugu au mabishana na watu, hapana. Mimi obviously naenda straight, naenda polite, naenda vile ambavyo nadhani tunaweza tukasolve. Hakuna kitu ambacho kinashindikana, umeelewa? As long as mkipea time ya kusikilizana, lakini mkiwa mna shout maana yake mtakuwa mnapiga makelele. So everything was easy, na kwangu mimi everything is easy because hata sio leo tukuagana, popote pale tukakutana tukasalimiana tukaagana na maisha yakaendelea. Unaweza tukakaa hapa wenyewe baada ya interview tukaagana vile vile, you understand? So kwangu mimi I thank God, na kama Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu alivyosema kazi ziendelee. Kwa hiyo inabidi kazi ziendelee.
Vitu kijanja sana Country.
Sawa, Country, kuna swali hapa kidogo, Country.
Yaani hapo point yangu ni hii hapa. Point ya hao ambao walikuwa wanataka kusikia ni kwamba ulivyovunja mkataba kuna fedha yoyote umetakiwa kulipa na ulilipa, ama kulikuwa kuna hiyo fedha, yani una hati miliki ya kazi zako?
Yeah, actually nina miliki za kazi zangu zote na sijalipa pesa zozote. Ndio maana nikasema unapopata time ya kuzungumza na kutengeneza kile ambacho kinaweza kikaenda kwa ustaarabu, basi mambo yataenda kistaarabu, lakini ukienda kishari mambo obvious yataenda kishari, you understand? Inategemea unapokuja. It depends how you treat somebody. Yeah.
Okay, Country. Pokea lebo zimetoka sasa hivi.
Yeah.
Unaenda na kama unaenda ni kwa sababu gani? Kuna vitu bado hujatimiza, na kama hauendi kuna vitu gani ambavyo unakuta kwenye lebo ambayo vitakufanya usiseme nirudi.
Cha kwanza mimi nimekuwa na ndoto kubwa sana. Yaani ukiangalia hata historia yangu, hata watu wengi sana nadhani wana vision ya kusema kwamba Country wewe unastahili kuwa na record label. Country kwa ukubwa wako unastahili kuwa leader wa vijana wengi, kwa sababu nimeweza kusaidia watu wengi, sio tu kifedha. Mimi sina fedha yoyote, lakini pengine nimeweza kujaliwa mtu nikaweza nikampa connection ya kufika kumuona mtu fulani, akamuona mtu fulani na fulani na akaweza kufanikisha ndoto zake. Wengine unaweza kuona kina Lunya ameweza kufanikiwa, unaelewa kwa wamejifunza baadhi ya vitu. So kwangu mimi nimejifunza, yani nimejifunza namna ambavyo kwanza nataka niwe mimi, lakini mimi pia nakuaje, nataka nifanikiwe, na baada ya kufanikiwa nakuaje. Mimi ndoto yangu lazima niwe kuja na record label, lazima niwe na kampuni yangu, kwa sababu muziki ndo biashara ambayo nime experience kwa muda mrefu, so ni biashara ambayo naijua na sitofanya muziki kila siku, you understand? Kwa hiyo na pia kuna vipaji vingi sana mtaani vikihitaji sometime, na wanaamini, mimi nasumbuliwa na watu wengi sana wanaamini kwamba naweza nikawasaidia. So siwezi kufanya peke yangu, ndio maana tunaanza, na naamini kupitia mashabiki, kupitia kila mtu ambaye anatuona, waandishi na kila mtu, support ndio kitu ambacho kinahitajika ili niweze kufika pale ambapo tunahitaji na kusaidia watu wengine. Kwa hiyo kwa sasa sitohitaji kuwa chini ya mtu yoyote, nataka nijitengeneze mwenyewe. Ndio maana nimetengeneza team kubwa ambayo naamini itaweza kufanya kazi kubwa. Kwa hiyo watu watarajie vikubwa sana, na tuna ndoto ya kuwa watu wakubwa sana na kutengeneza majina ya watu wakubwa sana baadaye.
Sawa, Country, kuwepo kwako Konde, ulivyokuwa Konde Gang ilikuwa inakunyima kufanya kazi na record label nyingine, let's say Wasafi, ama Kiba ama sehemu nyingine. Yaani kuna vitu ambavyo ndio vikakusababisha kuona hii contract siwezi kwenda.
No, lakini unajua sometimes kuna vitu vina flow. Unajua muziki ulivyo ni una sides, you understand sometimes. Ni kama vile mpira tu, everywhere kuna Simba na Yanga, lakini mwisho siku yote ni Taifa Stars. Sawa? You understand? Kwa hiyo kuna namna ambavyo vitu vina flow tu venye mtu mwingine anasema ah, siwezi kufanya naye sasa hivi bwana, siwezi kufanya. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vilipungua by the time, you understand? Hata watu pia unaelewa kuna uwezi, yani kuna namna ambavyo kila mtu ana side yake, you understand? Na huwezi kumlazimisha mtu awe naye.
Kwa hiyo kuna namna vilipungua, that's very true, lakini ndio maana nikasema mimi katika vision yangu bado najiona ni mtu ambaye natakiwa niwe na speed kubwa, na hii speed inahitaji kufanya vitu vingi sana nikiwa niko huru, unanielewa, kwa sababu ya vision ambayo nahitaji na kila ambacho nakihitaji nahitaji nijiaffiliate na kila mtu, you understand? Nahitaji nifanye vitu vikubwa zaidi. Yeah.
Ulipotoka ule ukaribu unaona kuna washikaji kutoka WCB wamesogea, kutoka kwa Kiba, yaani umetengeneza marafiki wengine wapya au wale wa zamani kutoka kwenye ile record label nyingine?
Uzuri actually mimi sijawahi kuwa na beef na mtu yoyote, yani in real speak sense, yani sijawahi kujiaffiliate na kitu chochote. Yani mimi naangalia sana maisha yangu na nimekuwa nikiplay part ya maisha yangu, na hata nilikuwa kwenye kazi nilikuwa nafanya kazi zangu, ukiniangalia nilikuwa siwezi kujiaffiliate na kitu chochote. So kuna namna ambavyo unajua hata mtu anaweza kucheki, mwanzo alikuwa kucheki, so hiyo obviously inatokea na imetokea. Yeah, na bado watu wananicheki.
Diamond amekucheki. Eh? Yaani inasadikika hivyo ama inawezekana Nasibu ameshakucheki bana dogo, ulifanya maamuzi poa au kuna kitu cha namna hiyo?
Bado.
Bado.
Lakini kuna story hapa kwamba kuna namna ambavyo Diamond alitaka kukusaidia kwenye album yako, ghafla ukaenda Konde Gang, lakini yeye ndio amekufanya ukazuiliwa kufanya kazi na S2Kizzy, kwamba S2Kizzy anafanya kazi na Diamond, kwa ukienda kule kama kuna namna itakuwa sasa hivi uko free na S2Kizzy ni kwamba akawa na replace Speed.
Kiba
Ndio maana nasema kuna namna vitu vina flow vyenyewe, yani unakuta vitu vinakaa tu vyenyewe, yani unaweza kushangaa mtu akasema kwamba kajishtukia tu, unajua sasa hivi, unajua ukiwa close, let's say mimi niko na Sheshe, alafu Sheshe labda akawa defeated labda na Jimmy, automatically mimi nikawa pale katikati, hao watu watabidi wa play tu part zao kimya kimya, kila mtu anacheza mwenyewe, you understand? Kwa hiyo kwangu mimi iliniletea kidogo wakati mgumu, lakini nilijitahidi kuplay part yangu because nilikuwa najua nini nataka.
Hata show ulinyimwa kwa sababu nakumbuka miaka mitatu minne kuanzia 2016 kurudi nyuma, show zote za Wasafi Festival wewe ni rapper mmoja wapo ulikuwa unaamsha vibaya mno. Hii ulimisi sana stage kwa sababu huko unapata pia chance, hata shows ulikuwa unapiga ulikuwa huwezi kukubali kwenda kuperform. Kibiashara hii ilikuwa inakuumiza kiasi gani?
Unajua actually usilenge tu labda Wasafi au nini. Mimi nataka show yoyote. Mimi ni msanii na kama msanii hata wakati naanza nilisema hata ikiwa birthday party ya kwako, as long as kuna maslahi yangu ambayo najua haya yanakidhi mahitaji yangu kulingana na event yako, tukikubaliana nafanya, you understand? Kwa hiyo obviously unapofanya kazi na ukakosa kitu au ukawa una ufanye kwa ule ukubwa, pengine inaweza kukudistract, lakini unafanyaje? Sasa ukitengenezea mazingira ya kuchanganya, maana yake haitakujenga, itakubomoa. Lakini ukifocus pia na kufanya muziki, pia hata thamani yako inapanda, sababu sometimes unaweza ukawa unafanya show nyingi lakini pia zisi kuongezea ukubwa zikawa zinakupunguzia ukubwa.
Kufanya kazi na lebo uliotoka, bora kufanya kazi na washikaji kama kina Shesha kuliko kubaki pale.
Hiyo umenijibia.
huko ulikuwa ndani umetoka, unaweza ukawa unawasaidia vijana wengi ambao wanatamani kuwa kule ulipotoka.
Yeah. Yeah.
Si kwa ubaya, story ni nyingi, wanadai pale ni kuna wengine wanasema ni sehemu ya kikundi tu, watu wamekusanyika, hamna mitonyo, sometimes ni ngumu kufanya project, yani management haijakaa vizuri kupush.
Yeah.
Weka wazi, wasaidie vijana ambao wanatamani kuingia, wakiingia wajue kuna tahadhari ipi ya kuchukua, kuna namna gani ya kujipanga. Hizo changamoto zipo pale, yani kuna hiyo ndio maana ikakufanya pia ukaona ndo speed haiendi utoke.
Cha kwanza unajua, naweza nikasema siwezi kuiongelea kwa ubaya kwa sababu tayari kibinadamu mimi sijatreatiwa vibaya kabisa, na kama nilivyosema kuna vijana wengi sana wanatamani hata hiyo nafasi ambayo niliipata, understand? Na sijawahi ku regret, lakini kikubwa nikasema kila mtu ana vision. Mimi vision yangu nadhani ilikuwa very fast, yani jinsi ambavyo nataka namna ya ufanyaji wangu wa kazi wa especially kwenye rap game, haihitaji kuwa slow, kwenda slow, because game ya rap inahitaji kufanya freestyle, inahitaji kufanya vitu vingi sana, uwe active. So kwangu mimi changamoto kila sehemu kuna changamoto, lakini pia katika changamoto ndipo ambapo unajifunza.
Namna gani, kwa sababu pia hata niko pale nimejifunza vitu vingi sana, namna ya kuendesha muziki wangu na biashara yangu zaidi, na naelewa namna ambavyo naweza nikaingiza pesa zangu kupitia muziki wangu. So I never regret, na namshukuru, nimeweza shukuru record label nzima, nimeweza kupata experience ambapo naweza nikajua sasa naanzia wapi naendelea wapi. Kwa hiyo kwa kijana yoyote tu, cha msingi aangalie vision yake. Unajua ukiwa na vision yako, cha kwanza na ukisimamia ndicho ambacho kitakupa majibu, na sio vision yako ambapo wewe unakuambia nimesema. Naweza nikaipokea ikawa nzuri, lakini pia lazima ujiangalie na wewe inakufit vipi. You understand? Kwa lazima ujiangalie kitu ambacho unakivaa kinakutosha.
Tunaona hadi mic imekuja hii hapa kweli kabisa. Muda mrefu ulimiss his mic.
Niliita mic zote hapa.
Kazi ambazo ulizifanya ukiwa Konde, kuna zile picha tuliona labda na Davido na Sarkodie, ni kazi ambazo tutarajia zitatoka au ndo zimebaki
Andika andika. Yes, of course, kwa sababu hakuna tatizo lolote, ndio maana nimeweza kuwasilisha kile ambacho nakihitaji na nimeweza kuwa huru na ninamiliki kila kitu, na project yoyote ambayo itatoka ni ya kwangu, basi ukiona nimefanya ya kwangu, basi ujue ni ya kwangu kabisa, yani no doubt, hata kama ambayo haijatoka, hata kama ilikuwa nyuma, zote ni mali zangu.
Lakini kazi zilifanyika na Davido Sarkodie.
Sarkodie, yeah. Davido niliacha verse, lakini sina uhakika kama kashaingiza, lakini niliacha studio pale.
So mahusiano na wewe walikuwa naye Diamond.
Mi pia kwa sababu mimi ni msanii, sikuwahi kubanwa wala sikuwahi kuambiwa kwamba bana inabidi no, jiongeze mwenyewe. Ukiwa msanii, rule number 1 unatakiwa jiongeze. Usiamini kama utabebewa kila kitu, yani ubebewe nguo, ubebewe viatu, no, lazima ujibebe kwanza, you understand? Kwa hiyo na nilijiongeza pia na kutengeneza pia connections, so it was a nice experience, na nadhani kupitia record label ambayo nilikuwa kwenye gang nimeweza kufanikisha hilo, nimeweza kukutana na watu wengi sana, marafiki wengi sana. Sasa hivi na deal na wasanii wengi sana Nigeria. Yeah.
Sawa.
Ongezea hapo na moja. Mwanzoni ulisema kuwa umemisi sana kuachia back to back. Je, ulivyokuwa Konde Gang ulizuiliwa kuachia back to back?
Yeah. Ipikwe kilo moja chakula afu utake kula sahani nne na wakati mko watu sita. Unajua kabisa kilo moja huwezi kula sahani nne peke yako. Maana yake utaonekana mlafi, you understand? Kwa hiyo ili uonekane mlafi, jinunulie chakula chako mwenyewe, jipikie chakula chako mwenyewe, kula unavyotaka, ukivimbiwa ukalale. Yeah.
Umekubali? Derek, wewe umekubali?
Yeah.
Umekubali.
Nilikuwa nataka kuuliza kwamba kipindi ambacho unawaza kuingia Konde, wakati unaanza kusaini lebo, si ndio eh? Nilikuwa nataka kufahamu ulikuwa unafikiria nini na wakati ulipotoka pia ulichokuwa unakifikiria.
Cha kwanza nilichokuwa nakifikiria ni kwenda katika level yangu ambayo naiona kimbali zaidi. Unajua game yangu nadhani kwa Bongo ni kubwa, lakini kila mtu ana ndoto ya kwenda mbele. Ndio maana kila siku tunalilia hatuna wasanii wetu wakuvuka mipaka. Kwa kila mtu ndoto yake ya kwanza naamini atafika mbele, na ili ufike mbele pia lazima uwe na management. Umenielewa? Lakini katika namna ambavyo kazi kwa wengi pia still kila mtu ana ndoto, kila mtu ana vision, you understand? Kwa hiyo unaweza ukahisi unachelewa, unaweza ukahisi una haraka. Kwa hiyo it depends na wewe ambavyo utajitengenezea na ukubwa wa muziki wako. Kwa hiyo mimi nilivyojitathmini kwa game yangu, nilichokienda pale, nilichokilearn ni experience ya ufanyaji wa kazi, ya jinsi gani ambavyo naweza nikafanya kazi zangu, umeelewa? Lakini mpaka natoka niliamini kwamba nikitoka pia nitakuwa mtu aina gani na nimejipanga kuelekea sehemu gani. So niko ready na ni vision ambayo nilienda pale kuifuata na vision ambayo ninayo sasa hivi is quite different because niko speed, na nikimaanisha kwamba nimeshajua kuendesha gari. Kwa hiyo tegemea mimi naweza kuendesha hata speed 260 na usipate tatizo lolote.
Ni kweli mkataba ulikuwa miaka 5.
Sasa
Nasikia mkataba ulikuwa miaka 5 ila ile miwili tu imetengenezwa.
Kile kikao cha pili kile ndo kimetengeneza miwili.
Kikao kipi?
Ile mkataba ulikuwa miaka 5.
Kikao cha pili kipi?
Country, mimi nataka kufahamu hapo hapo kwenye
Ni kweli, subiri ajibu kwanza hiyo. Ajibu. Ni kweli mkataba ulikuwa miaka 5.
Ndio maana nikasema unajua kila mtu ana vision, sawa? Kila mtu ana kile ambacho anakiangalia, na kama ukiona kitu kimefika sehemu ambayo unahitaji kumove, ukikitarajia kukipata au ukitarajia kukifanya, basi kifanye. Kwa hiyo
Ni kweli ulikuwa miaka 5. Tuondoke na jibu, mkataba ulikuwa miaka 5 ukakatishwa kutokana na vitu maslahi ya kweli.
Hata ndoa watu wanaapa milele, lakini sometimes inafika inaisha.
Sisi tunaomba tuondoke na hiyo.
Ulijua tulikuwa mitano ya
Sawa baba. Kashaitikia. Sawa kando.
Labda nimsaidie msanii wangu jamani. Kwenye ule mkataba kuna kipengele cha kurekebisha. Yeah, kwenye ule mkataba wa kwanza aliosaini msanii kuna kipengele cha kurekebisha. Kilikuwepo.
Kwa hiyo kulikuwa miaka 5.
Wewe leo kulikuwa kuna
Kuna kipengele cha kurekebisha na chochote kinaweza kikatokea.
Country.
Mkataba haukuwa unajitosheleza, si ndio?
Yeah, sawa country.
kwenye mkataba wa kwanza kulikuwa.
Mimi nauliza kuhusu jina. Of course ilikuwa na zile rumors kwamba washikaji walikusaidia walikushawishi change kutoka Country Boy kwa Country Wizzy.
Yeah.
Unajua wasanii ambao walishai kusaidiwa kubadilisha majina, kwamba kuna vitu ambavyo vinatokea vingi sana.
Yeah.
Yes, ili ni kweli wali kutoka Country Boy kuwa Country Wizzy. Ilikuwaje?
Cha kwanza kama unakumbuka Country Wizzy ni AKA ambayo nilikuwa nikitumia way back. Na hata intro za nyimbo zangu nasemaga it's Country Wizzy baby. You already know, huh? You understand? Kwa hiyo ni jina ambalo nimekuwa nao kwa muda mrefu, lakini ni jina ambalo kwanza limetokana na inspiration ya watu ambao nilikuwa nawapenda. Mtu kama Lil Wayne alikuwa anaitwa Lil Weezy, mtu kama Kaobama alikuwa anaitwa Cow Weezy, you understand? Na ni watu ambao wamenitengenezea mimi muziki wangu. Kwa hiyo nikasema nawaona wao katika game yangu, na mimi pia ni country boy, naweza kujipata kama Country Wizzy. Kwa hiyo nikawa nimeflip hivyo kujitengenezea ule ukubwa wangu katika namna ambavyo nawasikia katika jicho langu ambao nimejitengenezea muziki wangu. Lakini kwa sababu ya kujibadilisha kwa haraka zaidi ni kwamba Country Boy alikuwa ni kijana ambaye ame struggle kutengeneza game yake kwa muda mrefu sana, na amekuwa inspiration kwa vijana wengi sana, ambapo imefika time watu wanamwangalia kama father of the generation. So tayari amekuwa huyo tena kuwa boy, unanielewa bwana? Hawa vijana wangu wanaoniangalia ndio maboy, you understand? Kwa hiyo katika kukua nikasema since ni Country Wizzy, jina langu tu ambalo nimeweza ku maintain kwa muda mrefu, I can just change it kuonyesha kwamba ni evolution of man, like ukuaji wa binadamu katika namna ya ukuaji wa sanaa yangu na ubunifu kwa ujumla. Swali lingine?
Mimi nadhani maswali yameisha.
Naona ndugu zangu maswali yameisha.
Na maisha.
Tumelizika vizuri kabisa, au sio?
Japokuwa tumejibiwa kijanja janja.
Swali gani ambalo unahisi umejibiwa kijanja? Labda tukupe nafasi ya mwisho.
Tumepata, lakini tumeelewa.
Basi.
Kikubwa umeelewa.
Basi kwa kusema haya ndugu zangu, nadhani nawashukuru kwa kufika hapa, na singependa kwamba tunavyoagana hapo ndio iwe imeisha. Nadhani kuna utaratibu fulani ambao tumekandaa tukakaa pamoja. Unajua jua kali afu muda wa simba kumla mwanaye, unaelewa bwana. Kwa lazima tuchukue plate kidogo tule kwa pamoja, tupige story kwa kuna chakula ambacho tumekiandaa kwa ajili yetu pamoja. Na pia kwa tunaweza tukaendelea na story, kama kuna maswali ya kunong'onezana tukanong'onezane. Au bwana, so yes, tukanong'onezane, mnaweza mkapanga ile zenu.
Off camera.
Niko speedy now, niko speedy now. Vitu viko vingi, niko speedy now, niko speedy now, and that's the spirit now. I see a lot of niggas hating, but they see me now. They wanna see me down, but they don't see me down. We came for money one time, we don't kid it now. Wanataka nimwage ndani na sipigi bao. Tanikuta na gang, machawa stoki now. Haters faking, Mr. Walking now. Na hata ukitaka tuondoke, siondoki now. 24/7 ko high, niko sticky sticky. Maswali mengi TY nje sisikiki. Wanasema mimi malaya tu ina chiti shiti. Shao leo mnaosubiri nifanye kiki kiki.
Yeye mwanzo mwisho ulikuwa na Alobo Vibe. Ikiwa hauja subscribe au kulike, basi hakikisha umesubscribe, like, comment na kushare, bila kusahau kuturn on notification ili kupata update zetu ambazo tunaenda kuziachia kila siku kupitia Alobo Vibe. Alobo Vibe ni fahari yetu sote, basi hakikisha umesubscribe, umesambaza upendo. Asante sana ndugu mtazamaji.